Nabii Muhammadi sallallahu alaihi wasallam alikuwa kawainukia watu wake fi talii lkufri, kawainukia watu wake wako katika kilele, wamechomoza kwenye ukafiri wa hali ya juu, ukafiri ambao ilifika wakati wa idha bushira ahaduhum bil untha, hata kama atapewa bishara mmoja wao kwamba kapata mtoto mwanamke. Unajua kupata mtoto ni neema moja kubwa sana ya Mwenyezi Mungu, maana mtoto hukununua dukani, hukutumia ufundi wowote isipokuwa Mwenyezi Mungu amekuruzuku. Anasema mwenyewe Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu, falamma taghashaha, watu walipojifunika wakiwa katika starehe zao, hamalat, mara yule mwanamke akabeba hamlan khafifan, mzigo unakuwa mdogo mdogo kwanza, famarrat bih, anaweza kutembea nao mzigo huo. Walikwenda kwenye starehe zao tu, hakutumia mtu ujuzi wake kwamba kasoma sana na katumia ilmu yake kubwa sana, kwa kuwa yeye ni graduate, katumia ile master yake aliyonayo. Ndio maana ukamwona nazaa sana. Na nyinyi mliokuwa si wasomi, hamna masters, hamna BA, hamna chochote, ni kwamba nyinyi hamtopata watoto kwa sababu mkusoma sana. La, ni katika neema tu Mwenyezi Mungu amemruzuku mja wake. Tizama neema hii huko nyuma huko, jinsi binadamu alivyokuwa mbaya wa nafsi yake, anajishuhudisha nafsi yake. Kabla ya kupata Uislamu alikuwa mbaya, tena mbaya sana. Wa idha bushira ahaduhum bil untha, akipewa habari mmoja wao njema kabisa kwamba mama watoto huko ameshajifungua, anaambiwa wewe bwana mabruk, umeshabarikiwa. Wengine wanamwambia congratulation. Congratulation kitu gani? Kwani nyumbani mambo mazuri, salama usalimini. Mama watoto amejifungua na kapata riziki na mtoto kaja, mtoto wa kike. Lo, ile kuambiwa kwamba kazaa mtoto mwanamke, basi naam, dhalla wajhuhu muswaddan, unakuwa unadumu uso wake siku zote tokea kupata habari ile ni wenye kusawijika. Wa huwa kadhim, na anakuwa ni mwenye huzuni kubwa. Sasa inampitia pitia ili huzuni hii niimalize. Kwake ni aibu, kwake ni fedheha, kwake ni kitu ambacho hailaiki kutoka nje tena mbele ya wanaume wenziwe, kwa sababu kapata mtoto mwanamke. Angalia mambo yalivyokuwa hayo. Kama si Uislamu, kama si Uislamu, ujinga ule ungesambaa.